Uwanja tuuache kwa mzee wetu Shaban Juma, yeye azungumza atakachokiona katika hafla hii kwa mukhtasar, kwa sababu nimemwona anatetemeka, ndio maana nasema kwa mukhtasar. Sasa hivi nasema kabisa kwa mukhtasar kwa sababu nimemwona kidogo anapiga vibration na hizi bendera za pa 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 pa. Sharifa anacheka. Ni ishara kwamba kuna baridi hapa Baura. Mashallah. Sharifa anasema anapewa ruhusa, si lazima asimame, pale pale alipo amekaa, tunampelekea maiki, na mimi sijamkaribisha, nimempelekea tu maiki. Mchana ilikuwa kuna watu wanawakaribisha hawa kaka zetu, mashekhe zetu, lakini sasa hivi kwa sababu ni usiku na muda wenyewe umekwenda sana, nimeambiwa niwe napeleka maiki nisiwakaribishe, sina uwezo wa kuwakaribisha. Huyo ana kazi alopangiwa na wenyewe inshallah baada ya Sheikh Shaban Juma.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zishuke juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislam, kwanza kabisa na kariri shukurani zangu za dhati kwa ndugu yetu Lut ambaye kwa mapenzi yake kwetu ametushirikisha katika jambo hili la kheri. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe nguvu yeye na wenzake watakaoshiriki katika jambo hili. Na tumuombe Mungu Said Ahmad akubali kupata tabu na sisi katika kipindi kama hiki cha baridi. Tumuombe Mungu mudiri wetu Samir wa Shamsul Maarif ampe hima na moyo wa kuendelea kutulea katika mambo haya. Mchana tumestafidi hapa kwa tafsiri ambayo imeleta matatizo kwa baadhi ya watu, lakini jambo hili la dini inatakiwa sisi nasi tuwe tuna kitu chetu, tuna tafsiri zetu, lazima tujitegemee. Na kwa bahati nzuri sisi Ahlu Sunnati wal Jamaa katika nchi hii tunalo kundi linalotosha kusimamia tafsiri ya Qur'an, kusimamia tafsiri ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuzielekeza kauli za wanazuoni kama walivyoona. Tunalo kundi la kutosha. Mwenyezi Mungu atudumishie kundi hili. Na kazi iliyofanywa ni Lamu, ni tiriaqu hadhihi al-umma. Lamu imetengeneza kinga katika nchi hii ya Afrika Mashariki, kinga ambayo inatufanya tuko salama na tafsiri zisizokuwa zetu. Hatukuwa hivyo wanavyotaka kwa sababu tunayo ngome ya ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ndiyo tunayotembea nayo katika miji yetu. Ndugu zangu Waislamu, Islam ni almuamala. Uislamu Ndiyo ibada yote. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wal ibada ta'atun taw'iya mamzujatun bimahabbatin qalbiyya asasuha ma'rifatun yaqiniyya tufdhi ila as-sa'adati al-abadiyya. Ibada ni jambo kubwa ambalo linaitaka lazima tulifanye, na ndilo lengo la sisi kuumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ila tumwabudu tu. Sasa ibada inatakikana ionekane kwenye madrasa yako, kwenye shamba lako, nyumbani kwako, ionekane ibada, qiyam wal akhlaq. Na Uislam ni al-indibatu awalan thumma al-amalu thaniya. Udhibitike, uwe kwa lugha ya kisasa, uwe unasomeka. Mtu akikuona awe anakusoma. Mbona huyu ni mkweli? Unaambiwa kwamba huyo ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona huyu ni mwadilifu? Mbona huyu ana huruma? Mbona huyu ana zile akhlaq? Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Ndugu zangu Waislam, arkanul islami tu peke yake hazitoshi, lazima tuwe Waislamu. Na ulimwengu leo, ulimwengu mzima biasri umebakiwa ni hii karata ya Uislamu. Ulimwengu ukiicheza vizuri karata hii Uislamu, ulimwengu utapona. Mauaji yasiyokuwa na faida hayatopatikana. Dhulma na mambo mengine yote yasiyokuwa na maana hayatopatikana. Lakini kwa sharti Waislamu wacheze dauri yao katika kuonyesha Uislamu kama ule aliyoufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla al-arkan. Bwana Mtume alipowapeleka watu kule Habasha, ukisoma kile kisa na mazungumzo ya Habasha ambayo yalisimamiwa ni Jaafar ibn Abi Talib, baada ya fitna ya Makuraish kuipeleka mpaka kule ambako wamehama wafuasi wa Mtume, alafu yakadhihiri maneno ya Mtume pale, wakaambiwa hawa wamekuja wataharibu nchi yako ewe mfalme, fitna. Lakini yule alikuwa na akili kubwa, akawaita akawaambia, kwani nyinyi mnafanyaje huko? Yale maneno utaona ndiyo Uislamu. Maneno aliyoyasema Jaafar ibn Abi Talib kutokana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimwambia mfalme, sisi tulikuwa ni watu wa kijinga, tulikuwa tunakula nyamafu, tulikuwa tunafanya machafu, kunna nusiul jiwar, maneno mengi, wa kunna na'budu ahjar. Akatujilia mtu ambaye tunaujua ukweli wake, heshima yake, huruma yake, uadilifu wake, akatuamrisha kwenda kwa Mwenyezi Mungu tumwabudu, tuache vile vilivyokuwa vikiabudiwa ni mababa zetu. Sasa yale aliyoyazungumza pale, ule ndio Uislamu ambao tunatakiwa kila Muislamu awe anamathilisha Uislamu ule katika maisha yake. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ad-dinu al-muamala, dini hasa ni Ni wewe kuweza kuishi na watu, namna unavyouziana nao, namna unavyokopeshana nao, namna unavyozikana nao, namna ambavyo tutampatia mwanamke hapa Baura Sharifu, tutampatia mwanamke wa namna gani? Leo Sharifu hutoki hapa peke yako.
Sallu ala Muhammad.
Ad-dinu al-muamala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Maka palikuwa na mtu mmoja anaitwa Rukana ibn Yazid. Rukana ibn Yazid alikuwa na nguvu si za kawaida, mpaka ilikuwa anajigamba kwamba mgongo huu haujapata kuangushwa ni yoyote. Na siku moja kwa dharau akenda kwa Mtume akamwambia, nimekuja kwako, naona hawa mbuzi wangu nilio nao hawa ni wetu nyumbani kwetu, lakini nachukua dhamana, ukiniangusha chukua mbuzi mmoja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, njoo tuanze. Wakapambana, akaangushwa, mbuzi mmoja akachukuliwa. Lakini akaona labda sijielewi, ni mimi naangushika. Wa pili akamweka dau, walipopambana akaangushwa. Akasema tujaribu mara ya mwisho ya tatu. Akapambana na Mtume mara ya tatu akaangushwa. Anamwambia Mtume, ya Muhammad, sasa nitakwenda kusemaje nyumbani kwetu? Wa kwanza mimi nitasema ameliwa ni chui. Wa pili nitasema amenitoroka. Huyu wa tatu nitasema nini? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usipate tabu, huendi kusema chochote nyumbani kwenu. Hawa mbuzi watatu wote chukua. Haiwezekani nikupe maumivu ya kukuangusha alafu nikupe maumivu ya kuwachukua mbuzi wako.
Mswalie Mtume.
Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitaashiria na hivi visa viwili kuonyesha kwamba ad-dinu al-muamala, na vile vilivyojengewa Uislamu ni vingi zaidi ya 500 ukiacha hizi nguzo tano. Bila ya nguzo hakuna Uislamu, na bila ya Uislamu hakuna nguzo. Tulabul ilm tunalijua hilo. Hakuna ibada nzito kama saum. Ni ibada nzito ya aina yake, ina malipo ya kufuta madhambi ya mtu yote. Lakini Bwana Mtume anasema, man lam yada qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Kwa maana ya kwamba ukibaki kwenye nguzo halafu haumo ndani ya Uislamu, umefunga lakini unatukana maneno ya hovyo, unakula haramu, huna haja ya kuacha chakula chako. Huenda akapatikana mwenye kufunga na hana katika funga yake ila njaa na kiu tu. Ndugu zangu Waislamu, basi unaweza ukaona kwamba hata nguzo zote tano zinaweza zikabatilika amali yake, thawabu zake, kama hauna Uislamu. Na Uislamu hakikatan ni akhlaq, tabia. Lazima uwe na tabia nzuri. Ni neno fupi. Nini tabia nzuri? Wewe unaishi na watu wazima wanaokuzidirika, unaishi nao vipi? Unajibizana nao vipi? Wewe uko chini ya mwalimu wako, ukizungumza naye ana thamani gani mwalimu wako? Unaelezana naye vipi?
Au ni sawa sawa na mtu unayebishana naye goli la Yanga na Simba. Lazima uwe na vipimo. Huo ndio Uislamu. Sasa ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasomeka, na kila mmoja katika sisi lazima awe ni mwakilishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Mimi na Sheikh Samiri na Sharifu na maustadhi wote hapa hawafiki mbali pale mnapofika nyinyi maamuma. Mashekhe zetu wao wanafika kwenye hadhara kama hivi, lakini nyinyi mnafika mbali mashambani kwenu, maofisini kwenu na majumbani kwenu, bali na katika ajira zenu. Huko nyinyi mnafika huko, muwakilisheni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharifu hawezi kufika huko. Kunu duatan bi akhlaqikum, kuweni ni wenye kuwaita watu kwenye dini kwa tabia zenu. Sisi na mashehe tutaweza kuwaita watu kwa tafsiri na kufahamu nusus na mansukh na vitu vingine nyinyi hamvijui, lakini nyinyi mnajua kuheshimu, mnajua maana ya ukweli, mnajua maana ya huruma, mnajua maana ya adabu, mnajua maana ya uadilifu, mnajua vitu vingi. Hivyo vionekane katika maisha yetu ili tumuwakilishe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zaid ibn Sa'na alimkopesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Madina, Zaid ibn Sa'na, na wakapatana na Mtume kwamba utakuja tarehe kadhaa uje uchukue nini ulichokikopa kwako. Zaid ibn Sa'na kabla ya siku tatu akangojea wakati Mtume na watu wake, akenda akamkwida, anamsukuma sukuma, anamwambia nyinyi Banul Muttalib, nyinyi ni watu warushi, nataka vitu vyangu, kwa nini unanichelewesha? Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu akakasirika, akataka amuingilie, ampige. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Umar, ya Umar, mimi na huyu tunahitaji jambo jengine lililo na maana kuliko kumuua au kumpiga. Tunalolihitaji uniambie ya Rasulullah, lipa deni la watu, na umwambie huyu Yahudi, ewe Yahudi, kama unadai uje kwa heshima na adabu. Hayo ndiyo niliyokuwa nataraji utuambie kati yangu mimi na huyu Yahudi. Yahudi yumo katika kuhofu kwa sababu yumo katikati ya masahaba na yuko Sayyiduna Umarun radhiyallahu anhu. Bwana Mtume akamwamrisha Umar, akamwambia Umar, utakwenda kulilipa hilo deni nalodaiwa na umuongezee pishi 20 za chakula. Umar anasema, ya Rasulullah, hili deni nitakwenda kulipa, na hizi 20 za nini mtu aliyefanya ufedhuli mbele yako? Anasema naam, ulipe deni la watu na uende ukampe kilo 20, pishi 20, kwa sababu umemkhofisha. La yahillu limuslimin an yurawia muslima. Bila shaka itakuwa linalokusudiwa hapa si Muislamu tu, na hata mtu wa kawaida, Muislamu mtu wa kawaida hautakiwi kumkosesha raha na furaha. Kwa hiyo bila shaka itakuwa amesemwa Muislamu taghaliban, lakini hata asiyekuwa Muislamu haitakikani kumfanyia jambo lisilokuwa la sawa sawa. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaulizwa baadaye Zaid ibn Sa'na, kwa nini umemfanyia Mtume namna ile? Akawaambia watu, mimi nilikuwa nachunguza sifa za utume kwa bwana huyu. Kuna sifa nyingi zimenithibitikia, lakini ziko ambazo naona nisingezipata mpaka nimsukesuke. Nao ni nini? Ni kwamba bwana huyu ukimfanyia jambo la ujinga, yeye ndiyo unamuongeza kukufanyia huruma, kufanyia adabu, kufanyia ukweli. Kwa hiyo nimesukasuka kwa hilo tu, nimezisadikisha Vile nilivyomuona, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kunu duatan bi akhlaqikum. Ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu ndio tuliobaki katika ulimwengu kumbakisha mwanadamu awe mwanadamu kama alivyokusudiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafunzo kutoka katika Qur'an, mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo yaliyo na dhamana ya kuufanya ulimwengu uwe na watu. Kadri wanavyojitahidi kumtoa mtume katika uwanja wa maadili, basi mwisho wa jambo ni watu watakuwa kama hivyo walivyo. Hatutaki kupigia mfano kwa sababu mifano iko ndani ya watu wenzetu, lakini hivyo walivyo, unaweza ukapenda lipi? Ni wao wao, kwa sababu ya kumwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanataka watu wafanye liwati. Haya ni maneno machafu, hata tusingea kusema, lakini kuonyesha kwamba ulimwengu kama hauna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuwa ulimwengu wa wanyama. Tunayo bahati nzuri sana sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa katika Afrika ya Mashariki kuwa na kundi hili ambalo tuko nalo, na ni watu amthaluna. Sharifu ni watu amthaluna, Sheikh Samiri ni watu amthaluna katika hili umbo, lakini wana kitu ambacho tunakihitajia katika kuukamilisha ubinadamu wetu katika ulimwengu. Na tusome ilmu na tutafute ilmu. Utlubu lkhaira daharakum kullah wata'arradu linafahati rabbikum fa inna lillahi nafahatun min rahmatihi yusibu biha man yasha'u min ibadihi was'alu llaha ta'ala an yastura auratikum wa yu'ammina rawatikum. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunao mashehe ambao wana uwezo wa kututungia hata nyenzo za kwenda kuifahamu ilmu ya Qur'an na ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitabu hapa vimetungwa hivi ambavyo ukivisoma utaweza kufasiri, utaweza kujua muktadha alhal, utajua nusus, utajua tafsiri za nusus, utaweza kutabikisha Qur'ani ili tuwe salama. Ndugu zangu Waislamu, hawa ni ndugu zetu, ni watoto wetu, ni makaka zetu, lakini wana kitu tunachokihitajia na hawataki kitu chochote, ni nyinyi tu mfanye muamala mzuri kama vile tulivyotakiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ad-dinu al-muamala. Wapendwa watukufu, tunayo hazina. Nataka niwasifu kwa sababu tusipowasifu hawatosifiwa, na wasiposifiwa watapotezwa. Wakipotea itakuwa hatuna watu. Wale wasiotaka maneno haya, wallahi lau ingelikuwa si nuhba hii, ingelikuwa haya maulidi yamekufa dunia nzima. Alhamdulillah, kwa tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kupenda tangu lini kukaitwa ni wewe unamwabudu Mtume? Sisi tukimpenda tunapata thawabu, lakini hatumuabudu. Maarifa makubwa kama haya, alafu tuendelee kumwabudu Mtume? Tunampenda Mtume. Na hata siku moja yuko mmoja katika masahaba anamwangalia Mtume hivi kwenye kikao, mpaka Mtume anamuuliza una nini? Anamwambia, ya Rasulullah, sina chochote, nakupenda. Akamwambia, kama unanipenda basi almar'u ma'a man ahabba, mtu akhira kiyama atakwenda kuwa na yule anayempenda. Ni thawabu, si kuabudu. Tuna tafsiri. Sheikh Samiri anaweza kutufasiria ibada na kupenda. Kupenda unapata thawabu, kupenda si kuabudu. Kupenda ni kupenda tu, kama vile unavyopenda biriani, mchele na nini, ndio unauabudu, unaupenda tu, unasikia raha, si kwamba unaabudu. Huabudu biriani. Sisi hatumwabudu Mtume, lakini hizo ni tafsiri za kutaka tumchukie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sisi ni ahlu tauhid, hatuwezi kumwabudu yoyote kwa chochote atakachokuwa tufanyia, lakini tunamtii, tunampenda, tunamuheshimu, tunamtukuza. Hawa mashehe zetu hapa lazima tuonyeshe tofauti baina ya hii safu hii na safu ya maamuma wetu, si kwa sababu ya kuwateremsha cheo chenu maamuma, la, ndivyo tulivyotakiwa tufanye. Mpaka Sayyiduna Abdallah ibn Abbas siku moja ananyanyukiwa na yule sahaba anamwambia, usinyanyukie. Anamwambia hapana, hivi ndivyo tulivyoamrishwa ni Mtume tuwafanyie watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye akajibu kwa kufanya jambo la heshima, akasema ndiyo kama hivi na sisi tumeamrishwa tuwafanyie wana wazuoni wetu. Hiyo ndiyo dini, ad-dinu al-muamala. Mashaallah, asante sana. Kwa hiyo sisi tuna tarika nzuri, tuna ilmu nzuri, tuna tafsiri nzuri, na watakaotufasiria ni hawa hawa mabwana tulionao, hawa hawa. Na hapa mimi leo sitaki kuwa na maudhui. Mara nyingi nikizungumza nazungumza maudhui, lakini wakiwepo watu wa sampuli namna hii, sina cha maudhui, sina nini, nasema tu moja kwa moja hivyo ninavyosema hivyo, na mtanisahihisha na nipende, kwa sababu hapa na maustadhi. Unajua sasa hivi Kondoa inaunguruma, Kondoa ina, ukiingia unatakiwa uingie na udhu, usiingie tu hivi hivi, utaharibikiwa. Sio Kondoa miaka 50, ni Kondoa hii ya sasa hivi ambayo ina mantiki, ina balagha, ina nahau, ina sarfa, ina tafsiri, ina fiqhi, ina akhlaqi, ina adabu, ina tafsiri, ina Qur'ani. Tumesikia hapa hiyo Qur'ani iliyosoma hapa inaweza kuwa na tofauti gani na ya Maka na Madina? Ni hiyo hiyo Qur'ani, ndiyo hii hii imesomwa Baura, mahala palipo na vumbi, palipo na kila kitu, lakini Baura umesikia Qur'ani na kila kitu kile kinachohitajika cha Qur'ani. Kwa hiyo inaunguruma. Sisi nyinyi hamuwezi kunini kusikia nyinyi sasa hivi watu wa Kondoa kama vile mshona viatu. Anayeshona viatu pale penye ngozi zile amezoea, hata asikia harufu mbaya. Lakini wewe ukifika pale huwezi kula andazi, yeye anakula, anaagiza andazi anakula hapo hapo. Kondoa mnatisha, na Mwenyezi Mungu awape hima ya sampuli namna hiyo, na ni malipo ya wazee wa Kondoa. Tangu sisi tunanyanyukiwa ni wadogo, kila mahadi yoyote unayoijua yoyote ya kidini Tanzania na nje ya Kitanzania utawakuta vijana wa Kikondoa. Kumbe wanatengeneza kutaka kuifanya Kondoa iwe inaunguruma, Kondoa iwe ipo, Kondoa iwe ni nuru, iwe ina kila kitu kinachohitajika. Hongereni watu wa Kondoa. Wapendwa watukufu, leo niacheni Sharifu, niache nisema na sizungumzi kwa maudhui. Sheikh Samir, leo sizungumzi maudhui hapa. Nataka kuzungumza na hawa ndugu zangu wasije wakafikia mahala wakaacha kufanya kuwafanyia wanazuoni wao yale walioelekezwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala wasiache kuwafanyia ahlul baiti yale walioelekezwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunu duatan bi akhlaqikum. Hawa ni watu wenye ilmu ambayo ndiyo ile ilmu hasa aliyosema Sayyiduna Ali karrama Allahu wajha, qiwamu dunya arba, qiwamu dunya arba, alimun musta'milun ilma wa jahilun la yastankifu an an yata'allama wa ghaniyun la yabkhalu bimalihi wa faqirun la yabi'u dinahu bidunya ghayrihi, kama yuqal wa sharru nnasi man ba'a dinahu bidunya ghayrihi. Qiwamu dunya arba, muhimili wa ulimwengu ni watu sampuli nne. Alimun mustamilun ilma, mwanachuoni mwenye kuitumia vizuri ilmu yake.
Ni ilmu, sio ilmu ya papara papara, ni ilmu hasa. Vile akitoa tafsiri unaona ehe, hii sasa ndiyo hii. Na wala hauhitaji uwe kitu kizuri, kwani mpaka uwe umesoma ndio unakijua. Hata jahili tu kitu kikiwa kizuri unakijua. Tafsiri hizi zinazotoka humu ni tafsiri nzuri, ukiwa umesoma au hukusoma, wewe mwenyewe unasema naam, hii ndiyo tafsiri. Alimun mustamilun ilma wa jahilun la yastankifu an yataallama, fa idha dayya alalimu ilma istankafa aljahilu an yataallama. Akipoteza mwanachuoni ilmu, maadili hana, hasomeki, hovyo hovyo, haendi vizuri, anatembea lakini bila kofia, anaswalisha watu na bukta. Nini sasa hivi? Tunasema kwa vile nini nguo tu, bukta bwana kitu gani? Uswalishe watu na bukta na nini na kipara, kanzu bila kofia. Ile dhaya alilmu ilma, fa idha dhaya alalimu ilma istankafa aljahilu an yataallama. Wa idha bakhila alghaniyu bimali, na akifanya ubakhili tajiri kwa mali yake, baa alfaqiru dinahu bidunya ghairi. Lutu upo hey. Leo matajiri watapigwa kiboko, matulabu ilmi kiboko, maamuma kiboko, watakaoheshimika sharifu na wenzake tu hapa basi. Fa idha dayaa alalimu ilma istankafa aljahilu an yataallama, wa idha bakhila alghaniyu baa alfaqiru dinahu bidunya ghairihi, wa sharru nnasi man baa dinahu bidunya ghairihi. Ndugu zangu Waislam, al-akhlaq, tabia nzuri. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Husnul khulqi zimamun min rahmatillahi fi anfi sahibi, wazimamu biyadi almalaki, walmalaku yajurruhu ila alkhair, walkhairu yajurruhu ila aljanna. Tabia nzuri ni kamba ya rehma ya Mwenyezi Mungu. Wazimamu biyadi almalak, kamba hii ya tabia nzuri imo ndani ya mkono wa malaika. Walmalaku yajurruhu ila alkhair, malaika humvuta mtu mwenye tabia nzuri kumpeleka kwenye kheri. Walkhairu yajurruhu ila aljanna, na kheri inamuingiza mwenye tabia nzuri peponi. Innama bu'ithtu liutammima makarima alakhlaq, inna akthara ma yudkhilu an-nasa aljannata taqwa Allahi wa husnul khulqi. Husnul khulqi zimamun min rahmatillahi fi anfi sahibihi. Ukiwa na tabia nzuri, una huruma, mwadilifu, karimu, mkweli, unapenda kheri, unawapendea wenzako, umejizongazonga kamba ya rehma ya Mwenyezi Mungu. Waache watu wakwambie wewe mjinga, wewe bwege, wewe kadha. Wewe ni mnyenyekevu. Man tawadhaa lillah rafa'ahu Allah, wa man tajabbara qasamahu Allah. Wa su'ul khulqi zimamun min adhabi llahi fi anfi sahibihi, na tabia mbaya ni kamba ya hasira ya Mwenyezi Mungu imo ndani ya shingo yake. Wazimamu biyadi shaitan, kamba ya tabia mbaya imo ndani ya mkono wa shaitan. Washaitanu yajurruhu ila shar, shaitan humvuta mwenye tabia mbaya kumpeleka kwenye mambo maovu. Washarru yajurruhu ila nari waliyadhu billah. Kunu duatan biakhlaqikum. Ndugu zangu Waislam na tulabul ilm, nyinyi mnafika mbali. Mashehe zetu hawa, sharifu wetu huyu hafiki tunapofika sisi. Sisi tunafika majumbani kwetu, sisi tunafika mashambani kwetu, sisi tunafika kwenye maduka yetu. Huko tumwakilishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuitafuta salama yetu. Ndugu zangu Waislamu, tuienzi kazi ya Shekhe Sungu. Shekhe Sungu amefanya kazi peke yake, alafu nyinyi mnatakiwa msishindwe ni kazi aliyoifanya Shekhe Sungu. Na ambapo ndio alivyouliza hapa Shekhe Abdul Sharif, anasema mashehe wako wapi? Wanadondoka. Kazi aliyokuwa ameifanya Shekhe Sungu peke yake ndiyo hii, sisi tunagawana gawana na si hatuiwezi.
Kazi aliyoifanya Sheikh Muhammad Abi Bakar peke yake, sisi tumegawanya gawanya vipande vipande, hatuiwezi. Kazi aliyoifanya Sheikh Ayub, Sheikh Muhammad Ayub na wazazi wake, yeye peke yake amefanya kazi ya ajabu, mpaka lau kama utakuja kuambiwa haukuwepo wakati wa Sheikh Muhammad, utaona ni muujiza nini, mbona amefanya hivi sana, alikuwa yuko peke yake. Tugawane kazi hiyo, tugawane kazi ya Sheikh Sungu, tugawane kazi ya Sheikh Muhammad Ayub, tugawane kazi ya Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar. Kila mmoja achukue hicho kiasi alichonacho, anachokiweza. Ukitaka ufanye kama hivyo yeye, hatua kwa hatua, utaumia, hutaweza, lakini hicho hicho ulicho nacho, hicho hicho kifanyie kazi. Weka ikhlas, weka ukweli, weka huruma. Unaowaita waite kwa huruma, kwa mapenzi, ili sote tunaoitwa na tunaoita twende kwenye shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja nilipigia mfano kuhusu ukubwa wa ilmu ya Sheikh Muhammad Ayub. Nipiga mfano mmoja nikasema, siku moja kulikuwa na watu walikuwa vipofu, lakini kabla ya kuwa vipofu, Sharifu, nimetekeleza ile kusema tukukaa, sasa niache huko
Leo siku yako leo bwana.
Asante, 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 asante. Basi walikuwa wameishi mahala watu wana macho wanaona, lakini wakaja wakazukwa ni ugonjwa wa macho, wakawa vipofu. Wameona vitu vingi, nguzo, fimbo, vitu vingi wanavijua walipo, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa hawamjui tembo, ndovu huyu. Wenzetu wa Kiamu wanamuita ndovu, tembo huyu hawamjui. Lakini siku hiyo wakaletewa tembo mbele yao. Kila kipofu yule mmoja akawekwa kwenye miguu akakamata, mwingine akakamata mkia, mwingine akakamata sikio, mwingine akakamata ile mkonga, alafu wakafunguliwa kwenye macho kwamba huyo ndiyo tembo, mwangalieni. Kwa hiyo kila aliyekuwa amekamata mahala akaona, mbona ni kama nguzo, alafu wakarudishiwa kwenye upofu wao, kwamba haya, tuambieni tembo yukoje? Wengine wanasema kwa kiasi nilivyomuona kwa macho yangu tembo kama fimbo. Wengine wanasema hapana, vile nilivyomuona na nimekamata hasa nikaangalia ni kama nguzo. Mwingine anasema hapana, mimi nilivyomuona na nimekamata mimi mwenyewe nimeona ni kama kitanga, kama busati hivi. Mwingine anasema hapana, kwa kiasi nilivyomuona nimeshindwa hata ni kumdhibiti, mimi naona ni kama kichuguu. Kwa hiyo tembo ni kichuguu kabisa. Haya, aliyempatia tembo hapo nani? Wote hawana uwezo wa kumkamilisha tembo, lakini wametajataja vitu vinavyomuhusu tembo. Na ilmu za watu kama hawa tulionao huwa unafahamu tu kwamba Sheikh alikuwa hodari na balagha kiasi gani ambayo sio mchezo. Sheikh alikuwa na fiqhi ya ajabu kiasi gani, sio mchezo. Kwa sababu ulisoma nini? Ulisoma risalatani ukaondoka. Ndiyo fiqhi ya Sheikh Muhammad Ayubu tu hiyo risalatani baba. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilmu za watu wakubwa hao. Na ukitaka ujue kwamba hawa wana ilmu, hatusemi waondoke sasa hivi, lakini wakiondoka yale tusiyoyaweza ndipo tutakapojua kwamba tumeondokewa ni kitu. Kunu duatan bi akhlaqikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاكم الله، بارك الله، الله يفتح عليك، الله يزيد عليك.
Amin.
Ni hii aliyoiomba Sharifu, itoshe. Lakini leo kuna watu wameanza kuogopa kama wanawazuoni wetu wanaondoka sana, Na uzungumzaji aliozungumza Sheikh Shaban, watu wanaogopa, wanasema sije akawa anatuaga naye. Hebu sema wasikie bwana.
Siagi bado kidogo.
Mashaallah. Maana kila mtu alikuwa tukiangaliana hapa hawajawahi kumuona mzee ameiva kama hivi. Sasa watu kila mmoja ana tafsiri zake hapa. Wengine wanasema kuna waridati zimemjia ziko kichwani. Si yeye tena leo huyu. Saa hizi ana mtume amembeba pale. Wengine kila mmoja na fikira zake. Lakini leo kaa naye mimi aliniambia sije akawa anatuaga huyu. Nikamwambia nitamuuliza. Sasa tumpate mzee wetu, Sheikh letu. Naam habib.
Alisema kwamba mimi nimetumia ka ujanja ujanja kuambia watu kuna watu wakubwa, lakini ka ujanja kale kamesema.
Naam. Basi inshallah. Basi inshallah. Basi inshallah. Sasa tumpate tena mzee wetu mwingine.